Ni forum au jukwaa la mifumo ya chakula barani Afrika, lakini hapa ikiwa ina muunganiko wa moja kwa moja na sekta au shughuli za kilimo barani Afrika. Katika pita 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 yangu nakutana na mkurugenzi mkuu wa Bodi ya Utalii Tanzania kwa maana ya TTB. Kilimo na utalii wapi na wapi?
Kilimo na utalii ni vitu vinavyounganika kwanza kwenye mambo mawili. Kilimo ni sehemu ya zao la utalii. Labda nitafafanua kidogo. Utalii wa kilimo au uchumi wa utalii wa kilimo. Kilimo, zile activities za kilimo katika sekta ya utalii ni sehemu kubwa sana ya uchumi wa utalii, kwa maana ya vyakula kwenye restaurant na vinywaji, vyote vinatoka kwenye nani ya kilimo. Kwa hiyo ni sehemu kubwa sana ya uchumi wa kilimo. Kwa hiyo kuna connection hiyo, na nafikiri umeweza kuielewa pia. Kuna aina nyingi ya mazao ya kilimo ambayo ni sehemu ya utalii. Kwa mfano tunaita culinary tourism au utalii wa chakula. Watu wakija kwa mfano hapa na kwa mfano delegations au hata watalii wakija Tanzania, huwa hawaishii tu kuangalia vivutio, wanataka kuendelea kuexperience utamaduni, na utamaduni uko kwenye chakula. Nataka nionje chakula cha Kitanzania. Chakula kile ni zao la kilimo. Kuna nchi unaenda wana mashamba makubwa ya wine, mashamba makubwa ya wine au wine vineyards mnaita. Watu wanakwenda kwenye kutembelea hayo maeneo, lakini ni farms, si ndio? Kuna kitu kipi ambacho sasa hivi dunia inaangalia katika utalii kinaitwa well-being tourism. Watu wanajiconnect na vitu vitatu: mind, body, and spiritual. Na well-being, huwezi kuzungumzia well-being bila kuzungumzia chakula. Kwa hiyo nataka kuizungumzia kwa upana wake kabisa kwamba kilimo ni zao, lakini pia tu sio zao la utalii kwa maana ya product mbalimbali ambazo zinaweza tukatokana na kilimo zikawa ni sehemu ya kivutio cha utalii, lakini pia kilimo ni sehemu kubwa sana katika uchumi wa utalii.
TTB kama TTB, engagement yenu katika forum hii ikoje?
Sisi engagement kwanza tumekuja hapa kwa sababu tuna interest ya hili tukio, lakini vile vile kuwahamasisha ambao wamekuja hapa kuendelea kutembelea vivutio vilivyopo Tanzania, hasa upande wa kusini.
Hii ni Kadoshi TV, always on time.